Mtu anajenga uzeeni. Mtu anajenga uzeeni.
Unajenga uzeeni.
Hii dunia ina shida sana.
Wewe ni uzee huu.
Ule ni uzee. Sasa unajengaje usiku? Mchana ulikuwa unafanya nini? Alafu kwanza bana ameenda kujenga shamba.
Ni Mbezi Beach ile.
Wapi? Sio Mbezi Beach pale. Muulize Mwijaku atakwambia wapi.
Kwa hiyo sio Mbezi Beach hapa.
Muulize Mwijaku, kwani Mwijaku juzi ameongea hapa. Unajenga nyumba Mburahati uko sijui wapi uko nasema msanii mkubwa. Sio mimi Mwijaku.
Sisi ndo anajenga.
Sio Mbezi Beach, usiwaongope mafansi. Sawa, ile shamba kabisa kule. Hata Mwijaku yuko mjini hapo Kisoto.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza kati ya
Sio milioni 900.
kiwanja.
Kiwanja sio milioni 900. Alafu nyumba ya bega bilioni 9. Milioni 900 wakati ile nyumba ya Mbezi Beach anaambiwa atoe bilioni 1.5 tu ana. Sasa milioni 900 kwa jina kaanza ujenzi na shamba. Kusangenua pale Mbezi Beach bahari hii hapa. Wewe unafikiria pendi ukaa baharini baba. Ameenda ukaa shamba kuna miti. Ndege kibao. Babu, msanii anatakiwa ukae Mbezi Beach kama anavyokaa pale. Baada ya kikaa hivi, unaona Diamond pale akishika glass kama hivi. Akikaa na Zuchu hivi, aona bahari ile, maji yanapiga kwenye ukuta wake. Inaonekana nyumba ikiisha atatunyosha. Hawezi kufikia maisha kama wanaoishi wenzake, ila kwa uwepo wake na kwa nafasi yake ataishi good. Wewe nyumba ya Davido umeiona? Nyumba ya Davido umeshaiona kwa macho yako? Nyumba ya Davido, Chris Brown mwenyewe mchumba.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
E bwana, jambo kubwa ni kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz jana, nadhani wengi mliona kuna picha ambazo zilionekana mtandaoni zikionyesha mjengo kasri la mwanamuziki Diamond Platnumz. Wengi wamekuwa wakimsema Diamond Platnumz kwamba anaishi muda mrefu kwenye nyumba za kupanga, lakini siku ya jana Diamond aliamua kuwaziba midomo, kuwafumba midomo wale watu ambao wamekuwa muda mwingi wakizungumza kwamba Diamond amepanga sijui na nini, Diamond hana pesa sijui na nini. Sasa jana Diamond ndio kama hivyo alionyesha. Sasa nikaona nije hapa kwa meneja Dingano tuzungumze, maana Dingano muda mwingi amekuwa akizungumza kwamba Diamond hana nyumba, Diamond amepanga, Diamond hana pesa. Sasa Dingano anakwenda kuzungumza kuhusu kama hivyo Diamond Platnumz kujenga mjengo huu ambao picha zinaonekana, na ukiangalia huu mjengo unaonekana ni mjengo wa kifahari kweli kweli.
Mtu anajenga uzeeni. Mtu anajenga uzeeni.
Unajenga uzeeni.
Hii dunia ina shida sana.
Wewe ni uzee huu.
Ule ni uzee. Sasa unajengaje usiku? Mchana ulikuwa unafanya nini? Umeona Zuchu kwa kupiga chini na tupostia mjengo. Huo mjengo si ulikuwepo kitambo. Mwijaku ule mjengo alivyokuja kupost umeshaisha.
Hadisi.
Na uchawa wake wote, lakini alikubali kuwa na kifua hivi. Akaa kimya usiku, tunaona mjengo umeisha. Na Mwijaku bado umri unaruhusu. Mwenyewe sijui tena chawa tukajenga gorofa. Haya, wewe msanii mkubwa miaka 99 upo hapa mjini hapa. Unajenga usiku. I say, twende na story.
Kwani jamaa kachelewa kujenga? Kachelewa?
Pesa anayo kitambo tu, amechelewa kujenga. Mimi nilijua ile Mbezi. Unajua mimi nilijua ile nyumba Mbezi Beach ya kwake. Kumbe kapanga pale.
Wapi?
Si pale Mbezi Beach. Kapanga kumbe.
We.
Mimi kwa sijui kama kapanga, msanii mkubwa anapanga. Msanii kama Diamond anapanga. Hii ni aibu hii. Kwa nini amechelewa Diamond? Hela ameanza kumiliki kitambo tu, au kwa zinaenda wapi? Au ndo aitapeliwa ndege. Kwa hiyo pesa za kujenga zikaenda kwenye ndege. Ndio. Hapo sawa. Kama itapeliwa ndege anazichanga sawa, lakini mwisho wa siku nimependa alichokifanya na nimependa anachokifanya. Yaani nimependa sana. Haya majumba kupanga nuksi tu. Kwa msanii kama Diamond hawezi kupanga bana. Unajua zile lazima akae nyumba ambayo inafanyaje? Inaeleweka. Kwa hiyo nime appreciate kwa kitu anachokifanya. Safi sana.
Ukiangalia kwa nje kasri linavyoonekana, unadhani ndani itakuwaje?
Haya inaonekana nyumba ya kibabe ile. Na Diamond tena Mr. Sifa. Inaonekana nyumba ikiisha atatunyosha. Sema mimi napenda mafanikio kama yale pale. Ila nilivyoona ile picha nikasema nasema Diamond anakuja kujenga usiku. Umeelewa? Lakini nimeliona lile kasi likishakuja kuisha, atatunyosha.
Mimi mwenyewe nimependa. Safi sana. Msanii mkubwa lazima uishi kwenye kasri kama lile. Halijaisha na sijaliangalia kiundani zaidi, lakini inaonekana nyumba fulani hivi ya kifahari. Na naamini kabisa hata akishamaliza kujenga na anaweza kaoa. Akioa achukue familia yake, watoto wake wote akae nao. Asiache watoto wanakaa sehemu tofauti tofauti. Achukue familia yake akae nao. Basi ana kila kitu. Maana yake akishamaliza kujenga sasa nini kinachobakia? Ni kulea watoto na kuoa mwanamke, maisha mengine yaendelee. Umri umeshaenda ule, anasubiri nini? Ana miaka zaidi ya 35, 37 bado.
Kwani Diamond umri umeenda?
Umri umeenda. Yaani kimafanikio umri bado. Lakini kwa umri wake umeshaenda. Kwa hiyo anatakiwa afanye vitu ambavyo vitakuwa vikubwa na vyenye maana zaidi, ili mwisho wa siku akitulia na wajukuu zake aona yes, Mdingi alifanya kitu fulani. Yes.
Anaenda kuwaumbua mliosema kwamba Diamond hana nyumba mjini
Sisi tuko tunamwamsha sasa. Yes star. Yeye anasema ana hela, analipa kwa sekunde, analipa kwa masaa. Tena kuwaje unajenga usiku? Hizo sekunde zilikuwa wapi? Sisi tuko tunamwamsha bana, msanii hawezi kupanga. Wewe umesema msanii mkubwa, kioo cha jamii, hawakuwezi na hatukuwezi, sawa. Mbona umepanga? Sasa kuna tatizo hapa. Umesema unalipa kwa sekunde, kwa dakika, kwa siku, kwa masaa, mpaka kwa mwezi. Si ndio? Sasa kwa nini unapanga? Hapo sisi tunakosa gani? Wakati ametuambia mwenyewe analipa kwa sekunde, kwa dakika, kwa nini sijui kwa nini. Kwa kama ukilipa kwa sekunde maana yake unatakiwa kwanza uishi kwenye jumba la kifahari. Kama majumba ya wasanii tunaona mbele. Nyumba ya Mbagala, uwanja uko hapa. Umeelewa? Hizo ndo nyumba. Kama jana juzi nimefanikiwa kuona interview ya Mwakinyo. Mwana anavyoishi Mwakinyo.
na msitu ndani.
Kuna msitu ndani. Sawa bana. Huku dojo, huku sijui nini, huku nini, huku nini, huku nini, huku nini, huku nini, huku sijui kuna shamba la matunda. Yes, lazima uishi vile Doni. Doni lazima uishi vile. Kuna uoto uoto kidogo asili, mara unachukua chungwa kidogo unakula, mara ndizi kidogo unakula, mara mbwa mbwa kidogo, mifugo mbuzi, mara hapa kuna sehemu ya story. Oya, yule mwamba hadi juu kuna nini ile? Gym. Anakwambia hadi chumbani kwake ana punch yule mwamba. Hadi yani kabla hajalala anapiga punch chumbani kwake. Kwa hiyo maisha msanii lazima uishi vile. Sio kijumba kinakuwa hivi tu. Kijumba kidogo tu kimebanabana. Hata jirani yako akikumwagia maji naye maji yameingia ndani. Sasa tuone Mwambino jumba lake litakuwaje. Lakini kuna wengine hapa nyumba zao ukifanya wewe unamwagia maji bwana. Sasa rafiki yangu, unaishi kama dingano.
Maji yamefika huku.
Kwa hiyo nyumba lazima iwe kama ile ya Mwakinyo. Nyumba iko kule, hapo unapita hapa kuna misitu, kuna asili, kuna nini, kuna nini. Ndio nyumba za kibabe. Wewe ni nyumba za mastaa Ulaya.
Wakina Pididi,
Achana Pididi, Pididi mtu mkubwa. Hawa wa chini hawa akina Chris Brown, akina Bieber. Umeona jumba la Bieber?
kina Da Baby hawa.
Na akina Da Baby. Au sio bana? Akina nani hawa? Akina Tiger. Sawa bana. Safi kabisa. Majumba yao ya kisasa ya kisasa. Ni madogo tu lakini hiyo hekalu hiyo. Sio poa. Sasa wewe kama ile jumba la Mwakinyo si hekari 10 ile. Nyumba ipo katikati. Wewe utamfuata yule. Sasa kwa hiyo lazima tuishi kwenye misingi, lazima tuishi kutokana na jina lako. Kama Diamond, na hata ile nyumba ya Diamond, kwani ule ukuta si ndo bado hujavunjwa ule?
Sidhani.
Ule ukuta bado hajavunja ule. Maana yake ameukuta. Usiangalie, mimi nimeshaona. Ule ukuta hajavunja. Ule yule amenunua nyumba ambayo ishatumika. Sawa? Kwa hiyo ule ukuta bado hajavunja. Nafikiria kwanza amalize kwanza jumba la ndani, then ndo aweke huku. Sababu akivunja ukuta pale atapata shida kuzungushia mabati.
Nasibu Abdul Isaac.
Unajua unapojenga lazima uzungushie mabati. Kwa hiyo kwa sababu ukuta umemsaidia ameuacha. Sio kwa ubaya.
Nimeona pale kuna kibao kimeandikwa Nasibu Abdul Isaac.
Maana yake si kuna tunajua ukishajenga majumba makubwa kama ya pale lazima uweke kibao kuonekana kinafanyika kitu gani. Umeelewa sijui? Ila mimi naamini kwamba lile jumba ndugu yangu itakuwa jumba kali, atakuja kutia makofi.
Kwa hiyo huenda Diamond anataka kuishi kama wasanii wakubwa mbele huko, ndio maana amejitenga kule kama mnavyoona huu mjengo, kwa sababu
Hawezi kufikia maisha kama wanaoishi wenzake, ila kwa uwepo wake na kwa nafasi yake ataishi good. Wewe nyumba ya Davido umeiona? Nyumba ya Davido umeshaiona kwa macho yako? Nyumba ya Davido Chris Brown mwenyewe mchumba.
ati we
Wewe sikiza mimi. Nyumba ya Davido Tiger mwenyewe nyumba yake ya kishamba. Sawa? Nyumba ya Davido hekalu oya sio poa. Ni jumba ambalo limejitengeneza, ni jumba. Yaani mimi siwezi kuongea vitu vingi. Kwa hiyo anaishi kutokana na mazingira yake. Sawa? Na hadi Rema nyumba yake anaishi kutokana na mazingira yake. Kwa hiyo kila mmoja anaishi kutokana na urefu wa kamba yake. Kwa hiyo Usitaki eti kumfananisha Mwambino eti ataishi maisha fulani hivi kama majumba mbele. Hapana. Sema jumba lake naamini litafanana na mbele kwa sababu sasa ameshatembea mbele na sasa ameshatembea nchi nyingi za Ulaya. Naamini ataona kabisa kumbe da baby jumba lake iko hivi na mimi subiri jenge hivi. Kama Samatta lile jumba kila akienda Ulaya kirudi anabomoa. Kila akienda kirudi anabomoa. Kila akienda kirudi anabomoa.
Samatta.
Yaani haeleweki anajenga kitu gani. Kila siku anabomoa lile jumba. Maana kila akienda akiona kwa Luni kuko hivi, anavunja hapa. Kwa Messi kuko hapa, haya vunja hapa. Safi kabisa. Wewe umeshafanikiwa kuingia jumba la Samatta. Liko mbele tu hapo. Hatari.
Pongeza huko.
Yaani ni wale kwa geza. Liko hapo mbele hapo.
Maweni.
Mbele tu hapo. Bonge la jengo ndugu yangu. Sasa star lazima aishi mazingira kama haya. Sawa. Hata ukimwagiwa maji hivi, hata gari limwagiwi maji. Utamwagiwa maji labda Maua Garden na kila kitu. Sawa bana. Lakini kwa nyumba ya Diamond kwa upande wa kwangu mimi itakuwa bonge la jumba la mfano kabisa kwa wasanii wote Tanzania. Naamini itakuwa mfano kwa wasanii wote.
We.
Yes, naamini.
Hili jumba.
Kashasemwa sana, tushaongea sana. Tushaongea sana, tumeshamkumbusha majukumu yake. Kama nalipo kwa sekunde basi kaa nyumba kifahari ya kwako usipange. Kuna ubaya?
Sawa. Kuna wengine ambao wametoa maoni kwamba Diamond anakwenda kuwaaibisha wasanii wenzake kwa sababu anajenga kasri ambalo yani sijui litakuwaje likishaisha
Yeah, of course, lakini sio kumwaibisha mtu. Sawa? Anakuja kujiweka kwenye kioo fulani hivi ya mezi yeye mwenyewe.
kwenye ramani.
Yes. Kwamba kweli Tanzania kuna msanii anaitwa Diamond. The best. Anapokaa hapa Davido akiona anajua yes, tick.
Wewe
Yes, kwa hiyo hataweza kumuumiza mtu. Kwa sababu kila mmoja anaishi kwenye kibanda chake. Yeye kama ana gorofa, wenzake wanaishi chumba kimoja na wote tunalala usingizi na tunaamka. Yes.
una nyumba kama hii,
Nani? Mimi sijajenga mjini hapa. Mimi nimejenga nyumbani. Sina nyumba kama ile, ila kibanda ninacho.
ndoto yako ni ipi?
Nani? Ndoto yangu mimi kuishi maisha mazuri. Yes.
Kama Diamond hivi nini,
Sitaki kuishi kama Diamond bana. Diamond nimekuambia msanii, mimi msanii. Na mimi nina target yangu ya kuishi maisha yangu mimi kama mimi. Niishi kama Diamond mimi nitaweza ndugu yangu?
Una tajeti yako
Hata Diamond ana hela, tajiri. Mimi naweza nikashindana naye.
eh? Kwani ngoja, unafahamu kabisa kwamba Diamond ni tajiri?
Ninafahamu yule shapita hilo. Muda sana ndio maana nikana najiuliza tajiri gani anapanga? Yes. Sasa hapa kidogo nimemuelewa. Safi kabisa Platinum. Sasa kwa nini sasa unaonesha picha afu Zuchu umemwacha? Kwa nini anaonyesha picha ya nyumba afu Zuchu amemwacha?
Inasemekana kwamba kiwanja ni zaidi ya milioni 900, kama milioni 900 hivi kiwanja.
Sio kweli.
Milioni 900
Sio kweli, waandishi nao waache mchongo. Huyu Nesi Music na sauti ndiye anachachua chachua. Sema fresh anauchachua chachua mtandao. Wewe uko Gongo la Mboto huko kiwanja kwa milioni 900. Alafu kwanza bana ameenda kujenga shamba.
ni Mbezi Beach ile.
Wapi? Sio Mbezi Beach pale. Muulize Mwijaku atakwambia wapi.
Kwa hiyo sio Mbezi Beach hapa.
Muulize Mwijaku, kwani Mwijaku juzi ameongea hapa. Unajenga nyumba Mburahati uko sijui wapi uko nasema msanii mkubwa. Sio mimi Mwijaku.
Sisi ndio anajenga.
Sio Mbezi Beach, usiwaongope mafansi. Sawa, ile shamba kabisa kule. Hata Mwijaku yuko mjini hapo Kisota.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza kati
Sio milioni 900.
kiwanja.
Kiwanja sio milioni 900. Alafu nyumba ya bega bilioni 9. Milioni 900 wakati ile nyumba ya Mbezi Beach anaambiwa atoe B 1.5 tu ana. Sasa milioni 900 kwa jina kaanza ujenzi na shamba. Kusangenua pale Mbezi Beach bahari hii hapa. Wewe unafikiria pendu kaa baharini baba. Ameenda ukaa shamba kuna miti. Ndege kibao. Babu msanii anatakiwa ukae Mbezi Beach kama anapokaa pale. Baada ya kikaa hivi, unaona Diamond pale akishika glass kama hivi. Akikaa na Zuchu hivi, aona bahari ile, maji yanapiga kwenye ukuta wake. Anakula upepo. Hata msanii akitoka mbele anajua ndugu yangu kweli unaishi maisha mazuri. Kwa sababu kila msanii anatamani kuishi fukwe.
Kwa hiyo hapa sio ufukweni hapa.
Wapi? Pale joto kama tulivyokaa hapa. Sio fukweni pale ndugu yangu. Wewe kununua kiwanja ufukweni mchezo? Eh? Ufukweni milioni 900, bilioni 1 sawa. Baba, sawa. Ukienda hapo Kisota hapo, sawa bana, kuna ekari 5 inatakiwa milioni 350, ekari 5. Alafu unakaa na matajiri, same barabara za town.
Kisota
Hata Mwijaku pale alivyonunua mwenyewe kiwanja, hata kiwanja milioni 100 hajanunua pale.
pale kwa DC.
Mimi mwenyewe sina site zangu kule. Sio site zangu najenga. Sawa bana, kuna madoni wanajenga, mimi nawasimamia. Kwa hiyo ninajua mimi, yani mimi huwezi kunidanganya kwenye kujenga, huwezi kunidanganya kwenye ujenzi wala kiwanja, kwa sababu mimi mwenyewe pande zangu, mimi mwenyewe kazi zangu ndo hizo. Nasimamia majumba ya watu, najua kabisa kiwanja hiki ni kiasi gani, gorofa hii moja ni kiasi gani. Hata ile Mwijaku anavyotuambia gorofa moja sijui B moja na point muongo.
Wala ifiki B 1.5. Ile pale kile kigorofa chake kile wala kifiki B 1.5. Sema sasa kwenye mtandao ni yeye ni chawa, lazima achachue kwa staili hiyo aende mjini. Ila mimi kama ninaelewa mambo ya ujenzi, haifiki hiyo gharama. Kwa hiyo hata kiwanja cha Diamond hakifiki milioni 900.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.